12:15 Afrika Mashariki. Punde tunaelekea viwanjani. Tayari niko na studio hapa mwenzangu George Ajowi, na namuona anatingisha tingisha kichwa tu huku akionekana mwenye furaha. Kuna nini?
Naam, siku nyingi sana hatujakutana studioni, tumekuwa tukipishana tu.
Kabisa kabisa.
Nashukuru sana.
Hebu tuambie kuna nini viwanjani?
Naam, taarifa ni kemkem viwanjani na ningependa tuanzie hapa nchini Kenya. Ni kwamba timu ya taifa Harambee Stars, kocha mpya amekitaja kikosi cha wachezaji 34 ambao watajiandaa kwa mechi ya kufuzu kwa kombe la dunia. Itakuwa ni mechi yao ya tatu dhidi ya Mali kule ugenini. Hii ina maana kwamba kocha huyu amefanya mabadiliko machache tu katika timu hii kwa kuwajumuisha wachezaji ambao zamani hawakuweza kushiriki katika timu hii ama wametemwa katika timu hii, akiwemo mchezaji wa Simba FC ya Tanzania Joash Onyango anarejea katika timu, mchezaji wa Zambia David Kalabao Wino na Abu Domar pamoja na winga Ovela Ochieng na Faruk Shikalo mlinda lango na Ismail Gonzale ambaye anasakata soka ya kulipwa kule Uhispania. Hawa wanarejea katika timu hii. Aidha, wachezaji wapya wawili wameitwa katika timu hii akiwemo Philip Mayaka anayechezea timu ya Colorado Rapids kule Marekani na Kagen Ndemi pamoja na Eric Zakayo wa Tusker FC. Naam, Bilali.
Kwa hiyo wachezaji wapya ni watatu tuseme.
Naam, wachezaji wapya ni watatu, kisha wale ambao walikuwa katika timu kisha wanarejea tena kwa sababu unajua ni kocha mpya, kwa hivyo anataka labda kuleta damu mpya katika timu. Na mkumbuka kwamba Harambee Stars itakutana na Mali Oktoba tarehe 6 ugenini, kisha baadaye baada ya siku 6 wacheze katika mechi ya marudio.
Shukran.
Asante sana. Kule Uganda ambayo pia timu hii ya Uganda Cranes imeorodheshwa na Kenya katika timu moja, ni kwamba kocha Machu amefanya pia mabadiliko makubwa katika timu hii kwa kuwajumuisha wachezaji 7 wapya wanaosaka soka ya ligi ya nyumbani. Wameitwa kambini akiwemo kiungo wakati wa timu ya Vipers FC anaitwa David Bagole pamoja na mlinda ngome Livingstone Mulondo na Cromwell Ruthimo miongoni mwa wachezaji wengine ambao wanaitwa kambini kuimarisha safu ya Uganda Cranes. Kumbuka kwamba Uganda Cranes itakuwa ugenini tarehe 7 dhidi ya Rwanda, kisha ialike iende Amavubi kucheza na Rwanda katika mechi ya marudio Oktoba tarehe 10. Naam, tusalie barani Afrika na ni kwamba mchezaji mkongwe wa timu ya taifa ya Nigeria Super Eagles na vile vile Barcelona Emmanuel Amunike amesema kwamba bara la Afrika lina nafasi nzuri ya kushinda kombe la dunia, lakini lazima waonyeshe nia yao kwa vitendo na wala sio maneno matupu. Bilali, unadhani kwamba hii inawezekana?
Hakuna kisichowezekana hapa chini ya jua, kila kitu kinawezekana, lakini kama ulivyosikia mwenyewe alisema pawepo na utashi na nia thabiti, isibaki tu kwenye kuzungumza tu.
Naam. Kuzungumza tu. Naam. Kumbuka kwamba Amunike ambaye alifundisha timu ya Taifa Stars ya Tanzania mwaka 2018 hadi 19 amesema kwamba mafunzo ya kandanda lazima yaanze kwa vijana ndio tuweze kupata mafanikio makubwa katika kombe la dunia.
Kabisa, na kwa asilimia kubwa hapo ndipo Afrika tunafeli. Mnaanza soka bado kijana, umeshakuwa kijana alafu unataka kufaulu mwishoni mwishoni huko. Wenzetu huko wanaanza soka tangu wakiwa chini ya miaka 10.
Wakiwa viduchu. Naam. Tuelekee barani Ulaya ambapo mechi za kusaka klabu bingwa barani Ulaya zilisakatwa jana usiku na PSG ililipiza kisasi dhidi ya Manchester City, Lionel Messi akipata bao lake la kwanza kwa timu ya PSG baada ya kuitetema Man City mabao 2-0. Kumbuka kwamba msimu uliopita Man City waliweza kuondoa PSG katika hatua ya nusu fainali. Katika matokeo mengine ni kwamba FC Porto ililazwa nyumbani na Liverpool ya Uingereza mabao 5-1, nayo AC Milan ikashindwa na Atletico Madrid 2-1, Ajax ikaishinda Besiktas mabao 2-0, kisha Borussia Dortmund ikapata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Sporting Lisbon ya Ureno, nayo Shakhtar Donetsk ikatoka sare tasa na Inter Milan, na Real Madrid ikapata fedheha kubwa kwa kulazwa mabao 2-1 na timu ya Sheriff Tiraspol kutoka Moldova. Na baadaye leo usiku Manchester United itakuwa mwenyeji wa Villarreal ya Uhispania, Kisha Juventus ambayo imeanza msimu vibaya kwa kupata ushindi mara tatu katika mechi tano itakuwa mgeni ama itakuwa mwenyeji wa Chelsea. Chelsea kumbuka kwamba ni mabingwa watetezi wa mashindano haya. Katika mechi zingine ambazo pia ni za kukata na shoka ni kwamba Benfica itakuwa ikichuana na Barcelona, nayo Bayern Munich ialike Dynamo Kiev miongoni mwa mechi zingine. Taarifa ambazo pia ni za kuhuzunisha ni kwamba kiungo wa kati wa Arsenal Granit Xhaka amepata jeraha na atakaa nje kwa miezi mitatu. Hii ina maana kwamba ataiwakilisha timu yake katika kombe la kufuzu kwa dunia. Na nimalize na ndondi na bondia Manny Pacquiao, Mfilipino huyu amesema kwamba amestaafu kutoka ndondi na sasa anataka kuangazia masuala ya siasa. Kumbuka kwamba anawania urais katika uchaguzi ujao mwakani.
Naam, ni kushukuru sana George Ajowi.
Asante sana Bilali.